Karibu ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo Dr. Chikalamoto niko hapa mbele yenu kuendelea kuwapa elimu, kuendelea kuwapa tiba, kuendelea kuamsha hali yenu katika mafanikio. Kwa sababu unasema vipi hali yenu katika mafanikio? Nataka niwape somo moja na elimu moja, kwa sababu mimi Dr. Chikalamoto ni mtaalamu wa tiba asilia na nimejinasibu hivyo, na kila mtu anajua mimi ni mtaalamu wa tiba asilia. Kwa hiyo ninajivunia karama yangu niliyo nayo, niliyopewa. Hiki ni kitu ambacho ninajivunia. Kwa sababu gani ninasema niko kwenye hii mada? Kwa sababu nataka nikusaidie wewe rafiki yangu, wewe ndugu yangu. Kuna kitu kimoja unaweza kuwa unafeli katika maisha kwa sababu unachukulia kwamba wewe watu wanakuonaje, wewe kile unachokifanya watu watakichukuliaje, wewe unachopambana nacho kitazalaulika vipi mbele za watu. Hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, kila mtu atakayeishi kwa sababu mtu fulani atamuonaje siku zote. Ndio maana watu au Afrika wengi tunakufa maskini na tunakufa tukiwa hatuna chochote, na watu tukijivunia kabisa kwamba mimi ili mradi hata nikifa nikiwa masikini, ili mradi natafuta pepo kwa Mungu. Sasa nani aliyekuambia kwamba mtu akifa ana pesa atakosa pepo kwa Mwenyezi Mungu? Ni vitu ambavyo mnakuwa mnajihukumu na ni vitu ambavyo mnakuwa mnahukumu watu wengine pasipo kujua kwamba wewe huna mamlaka ya kumhukumu mtu, bali aliyokuwa na mamlaka ya kumhukumu mtu ni Mwenyezi Mungu aliyempa kile kipawa alichokuwa nacho. Yule mtu inategemeana kile kipawa anakitumia kama fimbo ya kuumiza watu au ya kusaidia watu. Ninasema hivi kwa sababu nimepata uzoefu mkubwa sana kwamba kuna watu wanaficha talenti zao, kuna watu wanaficha karama zao kwa sababu anaona ile karama yake ikionekana mbele ya watu ni watu hawatapendezwa nao. Hapana, nataka nikwambie ndugu yangu, wewe katika maisha jivunie kile unachokifanya. Kama wewe mkulima, jivunie ukulima wako. Kama wewe ni mcheza show, jivunie ucheza show wako. Hata mbele za watu, wewe cheza, wewe kata viuno, kwa sababu hicho ndicho kinachokupatia hiyo riziki. Na hiyo riziki, ukishapata hiyo riziki, inakupa wewe kitu cha kuweza kufanya ili kuweza hata kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka na kuweza kwenda kutoa sadaka kwa watoto wasiojiweza au kafara kwa watu ambao wanahitaji mahitaji. Kwa hiyo maskini sisi tunajiona kwamba ni watu special sana kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunajidanganya, tunajikuta tunajipa mamlaka tusiyokuwa nayo. Tunaona matajiri ni watu ambao kwa Mwenyezi Mungu hawana lolote. Nataka nikwambie kitu kimoja, tajiri yoyote ana uwezo wa kufanya matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Haijalishi zile pesa mwanzo alizipataje, inatakiwa yeye anazitakasa. Ndio maana matajiri waliokuwa wengi ni wale wenye kwenda kutoa sadaka, ni wale wenye kujenga misikiti, ni wale wenye kutoa michango mikubwa kwenye makanisa, ni wale watu wenye kusaidia watoto yatima. Wale wanayafanya kutokana na utajiri wao ambao waliokuwa nao. Sasa wewe maskini jiulize, utakapoondoka kwenye hii dunia umemfanyia nini Mwenyezi Mungu? Umesaidia nini? Kwa sababu huna hata uwezo wa kwenda kusaidia watoto yatima, huna hata uwezo wa kwenda kutoa mchango kanisani, huna hata uwezo wa kwenda kutoa sadaka msikitini. Alafu wewe unasema kwamba wewe ni muhimu sana kuliko yule tajiri ambao anajenga huo msikiti unaoabudia, anaotoa mchango mkubwa kanisa hilo unaosalia, anaotoa huduma kwa hao watoto wasiojiweza. Unategemea kwamba Mwenyezi Mungu amsahau huyo anayefanya mema akufate wewe ambaye upo tu kwa ajili ya kukaa kupiga magoti na kumuomba. Unafeli, unafeli ndugu yangu, unafeli rafiki yangu. Pambana na wewe uwe na maisha mazuri, pambana na wewe uwe tajiri. Haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi unafanya kitu gani, ili mradi kimpendeze Mwenyezi Mungu. Kwa siku ya leo nilikuwa nataka kwamba usiwe mnyonge, usifadhaike na kile kitu unachokifanya, kwa sababu kile kitu unachokifanya ndio talanta, ndio ulio talanta uliopewa na Mwenyezi Mungu, ndio kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama unakionea aibu, kama unakionea haya, sasa siku utakapoondoka katika hii dunia, siku ambapo mwili utakapoachana na hii dunia, utaenda ukaseme kwa Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa unapiga magoti na kumuomba tu.
Ni kitu gani ulichokuwa unafanya? Ni sadaka gani ulioifanya kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu? Ni sadaka gani uliofanya kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima? Ni sadaka gani uliofanya kwa ajili ya kujenga msikiti? Ni sadaka gani uliofanya kwa ajili ya kutoa nani moja ya kumi au fungu ya kumi? Ni sadaka gani uliofanya ili kutoa zaka? Zaka yenyewe inakushinda. Alafu wewe unajiona ni special kwa Mwenyezi Mungu, hakuna unachomfanyia. Alafu unamuona tajiri ambaye anafanya kila tendo la huruma kwamba yeye ni mtu mwenye dhambi. Ndugu zangu, amkeni, amkeni, muelewe na msamini kile mnachokifanya ndicho kitakachokukuza kikufikishe kule ambako unaweza ukamfanyia Mwenyezi Mungu makuu na akakuthamini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Dr. Chikalamoto. Kwa maelezo zaidi au kwa kutaka mawasiliano na mimi, piga namba ya 0784994048. Utapata elimu kubwa sana na utapata ufafanuzi mkubwa sana. Nitakuelewesha lile utakalokuwa unatatizika nalo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.